Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa hifadhi zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu, vile vile Diamond Platnumz. Zuchu bana alikuwa akiimba taarabu, na watu wasema kwamba hiyo taarabu alikuwa akiimba Zuchu basi ilikuwa ni vidongo kwa wale watu ambao walikuwa wanashadadia penzi la Zuchu pamoja na Diamond kwamba wameachana. Unajua ni watu wengi sana waliweza kuibuka, kila mmoja akazungumza la kwake, mara Zuchu kaachwa, mara Zuchu kavunja vitu kwa sababu ya Diamond kuonekana kuwa na Fantana, mara Zuchu kafanya hiki. Kwa hiyo siku ya jana baada ya Zuchu kuwa amepata nafasi ya kukutana baada ya kupata nafasi ya kukutana na Diamond, wakashikana mikono, wakakumbatiana, wakaonyesha ni jinsi gani bado wanapendana. Basi Zuchu akawa anaimba taarabu hiyo kwa kuambia kwamba jamani, wambea, mlikuwa mnazungumza maneno ya shombo mkitaka mimi niachwe, mnaongea sana maneno halafu hamjui hata ndani ni nini. Unaambiwa katika vitu ambavyo haitakiwi uingilie katika maisha yako ni kuingilia mahusiano ya watu, hasa watu ambao wanalala kitanda kimoja, wanalala wakiwa naked, manake wakiwa watupu, alafu wewe unataka kushoboka na kuanza kuingilia maisha yao, mara hivi mara vile. Mwisho wa siku unakuja kuumbuka bure, maskini wa Mungu. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinatukuta kwa sasa hivi. Wale wote ambao tulishadadia penzi la Zuchu mara wameachana. Skendo ilianza toka Diamond alipokuwa Marekani, alipoonekana akikisi na mwanamke kule Marekani. Zuchu akaja akaonekana amemind na watu wakasema kwamba wameachana. Diamond akaja akasema kwamba kuanzia leo naomba itambulike mimi na Zuchu ni kaka na dada. Kwa sababu kwamba tayari kimeshaumana, sio wapenzi tena. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, tumsikize Zuchu akiwa anatuchamba, akiwa anawachamba watu, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo video.
Anaitwa Petro Kitasa.
Kwa hiyo tutakuangalia Juma Lokole anasema kwamba ujumbe wetu wa Mbeya tunachambika na dada Zuhura huku. Wasema Mondi, Limondi linacheka tu, kachizi anajua hapa mtu anapigwa. Yani Zuchu anavyofurahia kuona Diamond, lakini Diamond anajua kabisa mimi mwanamke siwezi kuwa naye, siwezi kudumu naye. Wasema muona kama mimi kicheko cha uongo jamani. Yani acha tu, acha tu baby. Diamond anamwenjoy huyu mtoto, atakuja kujuta maisha yake huyu, hatakuja kuamini Diamond atakuja kumpiga tukio zito. Ulimwengu bwana, hapo Diamond asipocheka mngesema oh, Diamond ampendi Zuchu wala hana furaha naye. Diamond akicheka oh, mtu anataka kupigwa tukio. Ulimwengu mna mambo kweli kweli. Wasema kila penzi litaonja umauti. Amen. Wasema kwamba hata langu limeonja kabisa, hii kauli ni ya kweli. Mbona jamani mnamwombea mwenzenu aachike wakati kashafika? Wasema Diamond kaa hilo li Diamond kaa limelogwa linacheka cheka tu. Asante Mpemba mwenzangu, tuwakilishe vizuri dada, maana umemweza huyu mwanaume. Wasema hebu toka asicheke akiwa na mpenzi wake. Wasema kwamba lakini kweli yani anacheka sana na kama sio bosi wake. Mzanzibari kafanya ya kweli kweli kweli, kamnyosha. Wasema wewe fala nini, hemu usimharibie mudi kaka yetu, acheni ujinga. Wasema kwamba hapo kesho utasikia kuna mtoto wa mtu ana mwili kama friji used, ndo atautesa moyo wangu. Yani Zuchu anafurahishwa wiki nzima. Asiva anafurahia kumpata Diamond kwa mara nyingine tena, lakini alikuwa analia, alikuwa anajuta kwa nini ameingia kwenye hii mikono. Wasema kwamba jamani, mwacheni mtoto wa watu aenjoy sasa hivi. Naona mapenzi yameshafikia mahali penyewe sasa. Asema sura haina nuru anavyobanwa. Asema kwamba ni wakati wako Zuhura mama, furahia penzi lako. Wasema kwamba hii ni swala nimelisikia, ngoje bila Mwanasheria yoyote aisee, Zuchu mburuze huyu mwanaume. Wasi kwamba kaka Masuli anacheka tu, anafurahia penzi lake. Huyu Diamond amezubaa tu na kuchekacheka tu. Mondi anachekelea juu kwa juu. Wasema Diamond anachekacheka tu jamani, alikuwa akashapiga Wanzuki. Wasema kwamba maskini Diamond looks drugged. Wasema kwamba nawapenda jamani, Mungu awasaidie wafunge ndoa na wao pia. Kwa mara ya kwanza namuona Diamond na Zuchu wamenoga kweli kweli. Wasema alo, naiona harusi kinukia kwa mbali. Na umbea hawaachi jamani. Juma Lokole upo kwenye shughuli lakini umbea hauachi. Wasi kwamba nampenda Zuhura, atumii fita kabisa, yuko vizuri sana jamani, mimi ni mzuri kama huamini, njoo uone. Wasema kwamba nakupenda sana Zuchu na Diamond. Kashaona wapi hiyo nguo jamani, nataka fundi aliyemshonea Zuchu. Bado matukio hajamkolea, yakimkolea atabaki kuwa mfanyakazi mtiifu. Wasema kwamba jamani, Diamond anamchora tu binti, lakini ukweli ni kwamba Zuchu anakuja kuachwa muda sio mrefu. Wasema vicheko vya Mondi vinaonyesha kabisa kwamba huyu binti hatoboi. Wasema kama nawapenda sana jamani, Zuchu waliokuwa na kucheka kwamba umeachwa, nadhani ni wakati wao sana wao pia wa kuchekwa, wapuuzi hao. Asema kwamba jamani, I wish Zuchu can just respect herself. Huyu mwanaume anamchezea tu na baadaye atamwacha yeye, atuchambe tu, lakini ipo siku yake hiyo michambo itamrudia yeye. Sasa wacha washuke tu kwa muda, lakini sasa hivi naamini wakati ukifika ataachwa na atakuja kulia. Diamond meno nje, anajiona kama Jay-Z na Zuchu wake kama Beyonce. Wasema kicheko cha Diamond kama fake, wakomeshe Zuu wangu. Nikikumbuka you are the best kisa nachoka kabisa. Yaani Diamond ulimsifia mwanamke mwingine kwamba ni best kisa kuliko mwanamke yote ambaye kukutana naye, afu leo hii unamchekia Zuchu namna hiyo. Haki Mondi nilijua mpiga makofi chizi wa wasema maskini hadi ajiingiza kwa video. Wasema kwamba good job Zuu, umeweza kwelikweli kupambania penzi lako, hatimaye umempata tena. Wasema kwamba nasoma comment ila watu wana hasira na maisha ya watu. Jamani, mwachie Diamond enjoy maisha yake na Zuchu. Wewe tumika, ukija shtuka tayari muda utakuwa umeshakwenda. Wasema kwamba anajichamba mwenyewe, maana sisi tunajua hapa hadumu wala haendi popote. Yaani Diamond ni wa kucheka kama mzungu, kapotea kweli, penzi kitovu cha uzembe. Mara kesho utasikia Fantana amenikisi kisa kisi la dunia, alafu leo unamsifia Paula. Yaani kwa kweli mwanaume kama huyu ni wa kuwa naye makini sana. Tamba dada, muda ni wako, tamba sana, muda ni wa kwako, hamna shida kabisa, tamba tu ndugu yangu, sisi tunakupenda hivyo hivyo, tunatamani kuwa na wewe muda wote. Tunatamani mambo yaweze kwenda sawia kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sina maoni gani weka comment hapo chini, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.